Washitakiwa hao wamefikishwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mkoa huo, Mheshimiwa Bahati Ndeserua, na kusomewa mashtaka yao, ambapo imedaiwa katika shtaka la kwanza mahakamani hapo kuwa kwa pamoja mnamo Mei 9 mwaka huu tarehe muda usiofahamika eneo la Misugusugu walikula njama ya kutenda kosa la mkusanyiko usio halali kwa lengo la kufanya fujo. Katika shtaka la pili mahakama ikaambiwa kuwa Mei 9 mwaka huu katika eneo la Misugusugu Checkpoint ndani ya barabara ya Morogoro na Pwani katika eneo la chama cha madereva cha Chamamata's, washitakiwa hao walikutwa wamekusanyika wakitaka kuendesha kosa hilo la mkusanyiko usio halali kwa lengo la kufanya fujo kinyume cha kifungu namba 74, 75, 76 cha kanuni za adhabu sura ya 16 ya sheria. Mahakama ikawataja watuhumiwa hao kuwa ni Yasin Kabigwa, katibu wa chama cha madereva mkazi wa Kibaha kwa Mfipa, na Rocket Matogoro, mwenyekiti wake mkazi wa Kibaha Msangani. Wengine ni Nikolausi Mangungula, Samuel Mayala na Yohana Mwanyaga, wakazi wa maeneo tofauti jijini Dar es Salaam, ambapo katibu wa madereva hao pekee mshitakiwa Yasin Kabigwa yuko nje kwa dhamana na wenzake wamerejeshwa rumande kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana yaliyotolewa na mahakama hiyo, ikiwemo kuwa na wadhamini wawili, mmoja akiwa ni mfanyakazi katika sehemu inayotambulika kisheria. Kesi hiyo itatajwa tena mahakamani hapo Mei 23 mwaka huu, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, Kamanda Ulrich Matei, akizungumza na ITV amesema hali kwa sasa ni shwari na vijana wake wamejipanga kuendelea na msako katika kila kona ya kizuizi ndani ya mkoa huo ili kuwasaka madereva korofi watakaothubutu kutekeleza mgomo huo.
Shughuli zote za kijamii zinaendelea. Kulikuwepo na taarifa za tishio tulizipata tangu siku 2 zimepita, na jana ikawa ndio climax. Kulikuwa na taarifa mbalimbali zinatumwa kwa njia za simu kwamba kuna viongozi wanne wa chama cha madereva wamepanga kufanya mgomo ifikapo tarehe 10 asubuhi ndani ya barabara ya Morogoro Road, kwa maana magari yanayotoka Dar es Salaam au yanayotoka mikoani kuingia Dar es Salaam hayataweza kufanya hivyo.
Toka mkoani Pwani, Fortuna Suleiman, ITV.